Kwa mbwembwe zinazoambatana na hadhi ya urais, Rais Kenyatta aliingia katika uga wa Kasarani kama rais, tena rais mteule, saa 6 kasoro dakika 7. Vifijo na nderemo kutoka kwa wananchi vikimlaki. Mahakama ya Upeo ilibatilisha uchaguzi wa Rais Kenyatta tarehe 1 mwezi Septemba na kusababisha marudio ya uchaguzi. Sherehe hii ikiratibiwa kikatiba kuendeshwa na msajili wa idara ya mahakama chini ya usimamizi wa jaji mkuu.
President-elect Honorable Uhuru Kenyatta.
Kikatiba, sherehe hiyo sharti ifanyike kati ya saa 4 asubuhi na saa 8 mchana.
I, Uhuru Kenyatta,
Rais mteule akichukua nafasi yake na kutumia Biblia aliyoapishwa nayo babake mwanzilishi wa taifa mwaka 1964 alipochukua hatamu za uongozi. Kwanza, kiapo cha utiifu wa katiba.
I assume as President of the Republic of Kenya.
Katiba iliyozinduliwa katika bustani ya Uhuru mwaka 2010 ikitumiwa, Rais Kenyatta akilishwa kiapo cha pili, kile cha utekelezaji wa kazi za rais.
So help me God.
Viapo ambavyo vilifanywa rasmi kwa saini yake na saini ya jaji mkuu na kukabidhiwa cheti cha kuapishwa. Shughuli hiyo yote ikichukua chini ya nusu saa.
To the three documents.
Zamu ya naibu rais kula viapo sawa,
I, William Samoei Ruto,
wananchi wakimchangamkia. Kiapo cha utendakazi wa naibu rais kikizidi kile cha urais kwa maneno 42 kwa sababu ya kuapa kutotoa siri za urais nje na kadhalika kumshauri rais barabara.
And that I will not directly or indirectly
Reveal such matters
reveal such matters
as shall come to my knowledge.
as shall come to my knowledge.
Naibu rais hakupokea cheti cha kuapishwa kwa sababu cheti ni cha urais. Sherehe ya leo haikuwa na kupokezwa kwa vifaa vya urais kwa kuwa Kenyatta tayari alikuwa rais. Huku sherehe ya leo ikileta pamoja halaiki ya raia na wageni mashuhuri kutoka pembe mbalimbali, marais wastaafu Daniel Moi na Mwai Kibaki hawakuhudhuria. Mizinga 21 ililia angani, ishara ya heshima kwa rais kama amiri jeshi mkuu. Kuapishwa kwa Rais Kenyatta kukiashiria mwisho wa msimu wa uchaguzi. Kazi sasa ni kwake kutekeleza aliyoahidi kwenye viapo, hususan kuwahudumia Wakenya wote bila mapendeleo. Faiza Maganga.